Hello guys. Habari zenu wote. Huyu ni Joyce Kariuki. Ukipenda unaweza niita Joy. Siku ya leo niko na furaha kukutana na John Cena. John Cena.
JohncenaSilver. Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, kawaida yetu ni kama kawaida.
Hapo vipi?
Poa sana na Rogers
Yeah. Rogers nani?
na Habara.
Na Habara.
Eh.
Wow, jina
Tekiateka, ukitaka kumuita tekiateka. Watu wanajua kama kiateka.
Wow, wewe ni kiateka?
Ni mimi.
Wow, nazidi kukutana na watu tofauti tofauti.
Huyu ni rafiki yangu.
Ehe.
Na huyu ni tenant wangu hapa.
Ehe. Ah, ni vizuri, ni vizuri.
Kwani lazima utangaze?
Ah, si ni lazima rafiki yako hey, we John Cena ni nini bwana?
Mtu yangu.
Hapo vipi?
Hapo sawa kabisa. Sasa kuna watu wana watch video, eh? Tuko na Joyce Kariuki, si ndio? Ama vipi Joyce?
Ah, kabisa kabisa ni Joyce Kariuki huyo.
Yeah, leo uko na furaha sana.
Kabisa, niko na furaha by the way kukutana na nyinyi.
Mtu akikuuliza furaha ambayo unayo ni ya nini?
Naweza sema nini?
Mimi sijui sasa.
Oh. Okay, ile furaha ni
Wewe ile furaha uko nayo. Cameraman anacheka, wewe ongea.
Ile furaha niko nayo by the way, niko na furaha mpito. Inaitwa mpito mpito.
Mpita mpita.
Mpito mpito. Eh? Yaani
Furaha mpito mpito.
Aya, ni furaha moto moto. Hiyo ndio furaha, wacha nikuchangamshe.
Furaha tere tere.
Kwani John Cena wewe ukikutana na watu mpaka maneno inapotea, watu wanashangaa na wewe nini? Kama vile unacheza.
Sawa.
Sasa ako na furaha mpito mpito.
Yes, mpito mpito.
Watu wangu, Joyce ako na furaha. Sasa hii furaha mpito mpito, sawa? Si mpita mpita.
Kiswahili imekuwa kigumu. Sio lugha chetu. Okay, furaha ambayo niko nayo ni ya kifani. Kwa sababu jana usiku nilipata habari nzuri kutoka kwa
kijana mwingine hapo. Anasema kuwa watoto wanapata, kuna watoto sehemu fulani, eh?
Yes, kumbe hata unajua tulikuwa na wewe.
Tulikuwa pamoja.
Kutoka kwa Aleko.
Sasa ndio tunapanga kuenda saa hii.
Yes.
Tuende kuona je, hao watoto walisema watoto ni wengi wako wamewekwa pamoja. Wanataka sijui ni kufanywa kuuzwa.
Alituambia.
Sasa tushaongea na serikali, serikali iko ready kutupeleka tuende pamoja. Kuangalia watoto, uchague watoto wako.
Enyewe niko na furaha lakini sijui kama wangu wako pale. Unaona? Lakini lazima niwe na furaha. Hata kama ingekuwa ni wewe, huwezi kosa furaha. Si ndio? Huwezi kosa. Ama hata wewe John Cena unasema nini?
Huwezi kosa. Hata mimi siwezi kosa.
Na wewe pia unaweza tuambia nini?
Na Joyce, hii story inajisikianga. Leo nielezeni, nijue vizuri.
Ujue kinaenda aje.
Leo John Cena nimefanya vizuri kukuja kwako. Wacha anipe. Unajua huyu ni rafiki yangu pia, tulijuana. Akiwa kwa huyo mahali ulitoroka. Unakumbuka nini?
Ukiwa kwa bwanako.
Unanikumbuka?
Enyewe ni
Mimi nilikuwa nimekuona. Nilikuwa nakuona huyu mtu inamjua. Na sasa hii story juzi niliona kwa YouTube, inaona huyu ni mtu nilikuwa na yeye, ni nini inaendelea? Leo nimekupata we mwenyewe, nipe hiyo story nione.
Sasa mahali ulikuwa unanipata enzi hizo. Huko nilitoka.
Inajua sikuonangi. Hata mimi huko nilitoka na nilikuwa sikutanangi na wewe.
Nilitoka.
Sasa huko sitaki kujua, hiyo ni yako na Bwana. Nataka kujua hii ya juzi, unielezee.
Oh, hii ya kuhusu watoto.
Watoto.
Oh, okay. Tulipo wachana na mzee wangu, hata before tuwachane, watoto walikuwa tayari wamesafirishwa kidogo, waondokee ngori kwa nyumba.
Oh.
So na mimi nikarudi, nikaondoka, nikaachana na yeye kwa sababu nilikuwa natishiwa maisha na yeye. So kuanzia hapo nikaanza maisha yangu ya kukaa kivyangu.
Ah, na umepotea.
Sana, sio sana, sio sana.
Umepotea. Sasa hii vile unaniambia watoto wamepotea. Ulikuwa nao ama walikuwa na baba wake vile uliwawacha?
Okay, watoto sio mimi nilikuwa na wao, lakini hapo mbeleni mimi ndio nilikuwa na walea tukiwa na yeye. Hata kama kwa nyumba yeye hakuwa anapatikana, mimi ndio nilikuwa nalea watoto sana sana. Lakini wakikuja kupotea, walikuwa na mmoja wa wanafamilia yetu. Yes. Wakaibiwa.
Rafiki yangu, acha nikwambie kitu ya kwanza.
Yes.
Hiyo nakuibia kama siri. Wewe kama mwanamke, ukiwacha mtoto mahali, usimalizangi kama miezi 3 kabla hujamuona. Hiyo ndiyo itakuwa inakusaidia.
Oh,
Kimbilianga tu. Sika tunarudi kwa huyo. Ni watoto wako.
unaona nini? Wacha nikwambie, hawa watoto nilikuwa naongea na wao kwa simu. Si
Hii simu haitoshi. Simu kwani mtoto akikumisi, akiongea na wewe kwa simu anakamilika? Hakuna.
okay.
Enda uone mtoto.
Kuna mahali
Sauti utasikia ni ukweli anaongea. Na ameparara, hajaoga, nini? Sasa wewe kama mzazi na ni mama ndio najua kuchunga mtoto.
Ehe.
Enda muone.
Okay.
Sasa vile walipotea, umewahi sikia?
Okay, kuna mahali hujaelewa. Mimi nilikuwa mafichoni, nilikuwa nimejificha mahali.
Nieleze, nieleze.
Nilikuwa nimepatiwa mahali pa kulala na mahali pa, yani mahali tu nimejificha kusudi nisipatikane na huyu mume wangu.
Kwa nini?
Unaona? Si alikuwa ananihatarishia maisha.
Si watu wanaoachananga. Sasa ukiwachana na mtu unajificha.
Si ndio? Kwa sababu alikuwa ananitafuta na kisu.
Hata simu ulitupa. Ai. Hiyo ni kutishia mtu, aachane naye.
Hata wewe leo hii mtu akikutishia utakaa tu hivi? Si lazima ukae rada.
Sasa mimi nakwambia ukijificha ulitupa hata simu.
Simu nayo,
Unajua hata hii simu ukiwa nayo ukijificha aje mtu atakutafuta akupate tu.
kusema ukweli, simu hata kitambo niende nijifiche, sikuwa na simu. Simu yangu ilikuwa imepotea.
Sawa. Na sasa watoto wako aje?
Sasa upande huo wa watoto tangu waibiwe, hatujui watoto waliko.
Haujui?
Hatujui. Na hata yani sijui in short. So jana
Na si nilisikia kwa YouTube yako jana ati ako na watoto ama?
kwa YouTube yangu hapana, mimi sijaposti watoto.
Si yake. Sasa penye ulisikia ni YouTube ya mzee wenye waliachana naye baba watoto, ndio kuna
Ni
Si bado si ameweka picha ya huyu ndiye inaona kama ni ya huyu.
wale watoto ni wa alizaa nje. Ni watoto wa
Oh.
hao watoto sio wangu.
mwingine.
Sio wako.
Hapana.
Kiateka, mbona hutaki kuelewa? Mbona unasumbua madam ako na shida?
Aya, nieleze.
Watoto sio wangu wale. Sijui ni wanani. Sawa sawa. Aliona nimepost nikasema watoto wangu wameibiwa, na yeye upande ule mwingine akatafuta watoto akawaweka hapo, akasema watoto ni yeye ako na watoto. Nilipoenda kuangalia, hata niliambiwa tu na fans, Joyce, ingia YouTube watoto wako wamepatikana. Nilishtuka. Sasa kwenda kuangalia watoto sio wangu. Mimi bado natafuta watoto. Na jana ndio nilipata fununu kuwa kuna mahali watoto wanakusanywa, wanabebwa, wanapelekwa. Ndio unaona niko na furaha kidogo kwa sababu najitayarisha kwenda kuangalia nione kama wangu wako hapo. Ni wawili.
Unajua huko?
Sijui. Ndio tu.
Serikali ishaambiwa kila kitu, serikali iko ready. Sasa ndio tunaelekea sasa. Unaona tunajipanga, tumetoka hapo kujiharakisha tusikule maneno mingi hapo. Ndio najipanga panga hapo tukimbie.
Oh.
Ndio.
Yeah.
Na huko uko na mwenye atakusindikisha, usiende peke yako.
Si hujasikia serikali?
Oh,
Serikali pia wewe ukiwa na serikali unakuwa na mtu mwenye anakuwa saidi yako.
Tena serikali.
Si unajua hii,
Oh, sifai kwenda peke yangu. Hata nikiwa na serikali lazima nikuwe na mtu mwingine tena, hata mwingine.
usiende peke yako. Si ndio? Na huyu bwana wako alifikiria nini? Nataka unieleze. Watoto wako wamepotea, amechukua watoto wengine ameleta kama ni wako. Ni nini naendelea hapo? Ama kuna mpango ya kuibaiba watoto, kupoteza watoto?
Kuna mtu alisema kuwa kuna comment niliona hapa eti huyu baba mtoto anaweza kuwa Illuminati.
Hapo si
Ama ni hivyo?
Kuna comment niliona.
hapo sasa siwezi nikajua.
Kwa YouTube yangu sasa, ilikuwa kwa YouTube yangu. Yes.
Kwa comment.
Unajua John Cena hapo ni kama anajua hii mpango vile itatokea, mimi nitashikwa, acha nichukue hawa watoto ndio ionekane niko na watoto wangu wajapotea.
Yeah, kwa comment.
Ama wewe kama wewe ni mzazi unaona aje?
Anataka kugeuza story.
Kuna vile
Unaweza kuchukua watoto wenye si wako na useme wako aje? Kivipi? Hebu ni nini hiyo?
sasa ni kama sijui aliitaka Alitaka nijue ananihitaji nirudi kwa nyumba ama mimi sikujua mpango wake ni upi, lakini wakati niliangalia
Mimi nafikiria
Ama bado anakupenda,
nikaona hao watoto si wangu.
labda anakutaka ama labda
Mimi sijui.
ama bado anakutaka, ama anakumisi.
amekumisi. Labda amekumisi.
Na huko ni kwako, si wewe urudi.
Mimi nafikiria hivyo.
Siwezi rudi.
Na sasa unajua mtu watoto wako wamepotea na tena ako na watoto wengine, si ni kama kukuita kwa kisiri tu urudi.
Siwezi rudi. Hata niliona hivyo lakini
Ndio maana nimekuambia usiende kivyako, enda na ujui huyu ako na mpango gani, watoto wapotee na waonekanie kwake, ndio we uende.
siwezi.
Chunga hapo, mimi
Mimi sitaki bwana na
Chunga sana hapo.
hapo chunga.
sitaki kurudi huko kwa sababu tayari nimeshaanza maisha yangu. Unaona, nilikuwa nimeshachukua mwelekeo wa kukaa bila bwana na kulea watoto.
Ai, hiyo nayo nanidanganya.
Kwa nini?
Hiyo nanidanganya. Hata mimi siwezi danganya mtu kati nimeamua nikae peke yangu. Hii mwili yenye tuko nayo, unaona hii mwili vile uko hivi, inafikanga mahali yenyewe inajiitishia.
Kwa nini Kuitisha nini kwani?
Kwani we ni mtoto?
Hapana, si unajua lazima
Johncena huyu ni mtoto.
Mwili inaitisha nini?
Ye.
kuna soda, kuna maji, kuna ugali, mkate
Soda, kuna mkate pia.
Na kuna chakula yake,
ambayo ni maji.
Halo.
hata ikiwa maji, lakini itaitisha.
Bwana Yesu atukuzwe.
Kama Adamu alisema, nimeona Mungu umeumba kila kitu, lakini mi niko peke yangu.
Niko kwa kamera.
Hivyo ndio mwili itasema. Si hivyo tu.
So unamaanisha nirudi, unataka nirudi huko?
Sitaki urudi, nataka kumaliza kitu ya kusema utakaa kivyako vile umeniambia hautaki tena mtu. Hiyo haiwezekani hata ukisema nini. Hiyo hapana.
Itawezekana. Itawezekana, imagine. Mbona si nimeweza kukaa hizo siku na nimekuwa tu sawa.
Na hizo ni siku, hizo ni siku, acha nikwambie. Haiwezekani hiyo. Mimi bibi alitoroka, acha nikupe story yangu. Alitoroka, nilikaa miezi 2. Mpaka nilikuwa naambia mtu saa hii mimi nakaa maisha yangu sitaki mtu. He, wache ya kwanza ishe, ya pili ishe. He, nimeanza kuleta.
Mtu kwa nyumba.
Si ndio wanaanza kusema ulisema nini? Kwa hivyo wewe enda waangalie watoto.
Kumaanisha sasa hata mimi nikikaa hivyo nitaanza kuleta mtu.
Mwanamke aletangi. Mwanamke analetangwa. Haleti kwake. Na mwanamke mwenye analeta hiyo si mzuri.
So
Na wewe vile nimekujua, sijui huyo bwana wako shida ilikuwa nini.
oh.
Hebu nieleze ilikuwa nini?
Ai we ni yani
Na wewe ulikuwa mzuri, unampembeleza sijui nini.
yani ni wale okay, sipendi kuongea sana, lakini ni wale wanaume ambao mkikosana hataki mkae chini mujadiliane, mutengeneze kusudi muendelee. Ni mkali kila wakati. Kwa hivyo hata mimi kama ninaweza taka mwanaume mwingine aje, siwezi taka kama huyo.
Hiyo hapana. Hakuna mwanaume mwenye utapata soft, wacha nikwambie. Na hakuna hata mimi bibi mwenye naweza kupata soft.
Ai, hapana.
Watu ni kuelewana. Mnakaa chini, mnaongea.
Sasa hiyo kuelewana, hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa kwangu.
Ukimkosea ama akikukosea muongei, mnagombana ikiisha hivyo.
Both. Both. Hata mara mingi akiingia mimi siongei kwa sababu nikianza tu kidogo hivi ni mkali.
Ni mkali,
Unajua sasa hakuwa analala sana kwa nyumba. Unaona?
Oh, hiyo ndio shida.
Na unajua mwanaume akianza hiyo mipango mipango na huko hapendi kuulizwa maswali.
Sasa unaona?
Si ni kweli?
Tena unaona ikiwa vizuri mnaongea mkiwa wawili kwa kitanda, na huyu anakuja, unaniambia anakuja, hamuongei.
Ni mkali, alikuwa ni mkali.
Na sasa ukipata mwingine mzuri mwenye anaweza ukimkosea ama akukosea, mkae vile tumekaa hivi, akupea advice nini hivyo, unaweza kukaa naye. Ni ukweli? Na huyu akikwambia amebadilisha tabia, unaweza kurudi?
Nikipata siwezi kurudi kwa sababu ninamjua. Ninamjua. Huyu ambaye tumeishi na yeye nikamjua, ninamjua kabisa, so siwezi nikataka kurudi kwake. Hata kama hapana. Heri sasa hata nikae bila.
Sawa, we ndo one watoto na nimekupea advice.
Usiende peke yako. Ujui kwa nini huyo watoto wamepotea na amechukua watoto wengine. Haujui mpango yake.
Ni kweli.
Haujui. Enda na watu wako na uende na serikali vile imekuwa. Na ukipata watoto usiwahi kaa sana. Enda utembelee watoto wako.
Nikiwapata si ninafaa kukaa sasa na wao?
Hiyo ni muamuzi wako. Wewe ndio utaamua.
Nikipata kazi, nikipata mahali pa kuishi, nikae na wao.
Na baba wake akiamua akae nao.
Ni wachanga, siwezi kubali kwa sababu huyu mwanaume huwa hapatikani kwa nyumba.
Ai.
Watoto watalelewa na nani?
Ako na bibi. Ako na bibi.
Mwingine hana bibi.
Na si wewe urudi huko ni kwako.
Ni mimi. Ni mimi.
Huko ni kwako, wewe rudi.
Ni mimi. Lakini ako na wengine wengi huko nje.
Huko ni kwako, wewe rudi. Kama hao wa nje ni wa nje, wewe wachana na wa nje, wewe rudi kwako.
Hapana, mimi sitaki kurudi huko. Hapana, mimi sitaki kurudi. Hapana.
Unaona hao wanaume wenye tunaonanga huku nje, hata akikuongelesha anakupotezea time. Anakupotezea time. We rudi. Alikuwa anakuchapa?
Ai, hapana. Mimi nimeshaamua. Mimi sitaki kurudi huko. Nimekuambia kuliko kurudi huko, afadhali nikae peke yangu.
Watu tunabadilika. Haiwezekani.
Afadhali nikae peke yangu.
Sasa watoto watasomaje? Unaona shida imeanza kutokea kupotea potea.
Kwa nini?
Hata saa hii hatujui tutawapata.
Okay, hatujui kama tutawapata, lakini mimi wakipatikana, kwa nini?
Hatuna uhakika. Watasomaje?
Mungu yuko. Mungu yuko kwa sababu hata wakati nilikuwa kwake, nilikuwa nang'ang'ana, nilikuwa na biashara.
Si ndio ulikuwa kwake.
Na hiyo na nilikuwa na biashara.
Hukuwa unalipa rent. Si ndio? Hukuwa unanunua chakula, hukuwa unanunua maji. Na huku Nairobi ukikosa pesa ya nyumba, ukose chakula, we umekaribia chokora.
Na hebu nikuulize. Kwani nikikaa peke yangu mimi ndio nitakuwa single lady wa kwanza?
Hautakuwa single lady wa kwanza,
Wanaishi vipi?
lakini how will you survive?
Kwa nini si ninatafuta kazi?
Aya.
Na bado ninaomba wenye wananitazama, kama kuna mwenye ako na kazi aniitie. Na mimi niko na imani kuwa nitapata kazi na watoto nitalea. Hiyo ndio imani kubwa ambayo niko nayo.
Aya. Hata kwa Mungu ukiwa na imani njia zimefunguka.
Njia zote zinafunguka, si ni kweli?
Ni ukweli.
Kwa sababu si lazima ati ukue kwa Bwana ndio watoto wasome.
Lakini mkiwa wawili mnasaidiana.
Na sasa kama hakuna maelewano kwa nyumba,
Maelewano mmoja wenu ni kuvumilia akuwe chini wa mwingine.
sawa, nimeishi kuvumilia, lakini mahali ilifika anataka kunidunga na kisu. Hiyo niliona alipita mpaka. Hiyo ndio ilinitoa nikatoroka.
Na mnaongeanga?
Hapana.
Hakuna.
Hakuna.
Uko na namba yake?
Vile nilitoka.
Uko na namba yake?
Nilitoka. Hata namba sina, nilidelete.
Hiyo nayo ni ngumu kabisa. Sasa wewe endo angalia watoto hao ni wako ama si wako, na ujue njia yenye unaweza kufanya. Enda na serikali na uende na watu wenu. Si hapo ni sawa?
Hiyo ni sawa kabisa.
Na nilikuwa nimekutafuta hata sina namba yako, leo nipe.
Nitakutumia kwa sababu nitakutumia WhatsApp.
Utanitumia WhatsApp. Najua nilikuwa naona picha ya mzee wako, yako kwa WhatsApp ya mzee wako. Sasa nafikiria ni wewe, kumbe ni yeye. Si unaona bado anakupenda.
Mimi sitaki maneno yake.
Kama hakupendi, kwa nini picha yake ameweka kwa WhatsApp status nini hivyo?
JohncenaSilverTV, hebu sikia huyu. Ati WhatsApp, kwa WhatsApp
Si ndio? Mimi niko na namba yake.
ati ameweka picha yangu.
Picha ya huyu ndio iko kwa WhatsApp status.
Kwa WhatsApp yake.
Si hata nilikuwa nafikiria ni huyu.
Mimi sitaki kurudi huko.
Sasa huyo labda bado anakupenda lakini
Bado anampenda.
Hapana.
hapo mi advice naweza kukupea ni kwamba usirudi hapo. Kama mtu usirudi.
Siwezi, sitaki.
Kwa nini JohncenaSilverTV?
Sasa kama mtu alitaka kumuua,
Watu wanawachananga. Hai, watu
Mimi
wewe ni venye ujui, ni vile ujui wewe.
Boma ya watu wawili usiwahi ingilia. Acha nikwambie. Usiwahi ingilia. Kwa nini huyu ameweka hii picha kwa WhatsApp status na ni ya huyu?
Uongo.
Sikumaanisha bado anamtaka.
Ameweka?
kwani sasa nikipata mtu anipende, siwezi pendeka?
Wewe mwanamke wewe sijua hata akipendeka akiwa kwangu hivi. Siwezi jua.
Hajaweka, uongo mbaya.
Ameweka
Ameweka wapi?
Wewe unadanganya na watu wako na namba yake, hata wenye wana watch wako na namba ya baba yake.
Eh.
Hii ni yake hii. Si ni picha yake.
Kwani hii yenye tumeweka?
Wacha kunida.
Wacha kudanganya.
Hapana.
Huyu naye labda sema tu kuna stori zako uko nazo.
Mimi sijatumwa hata simuongeleshe.
Nenda kwanza ufungulie watu maji. Watu wangu tumemaliza show imeenda sana. Tunashukuru sana au sio?
Kabisa kabisa.
Kama umewatch video kwa Joyce Kariuki, make sure umesubscribe. Make sure umesubscribe, umelike na umecomment, si ndio?
Na ulike.
Alafu kwa JohncenaSilver, enda msubscribe, tunaelekea 100K.
Ya wa subscribe kabisa kabisa.
Tukifika 100K tutaenjoy.
Kabisa kabisa, tutashangilia, tutafanya sherehe kubwa sana kwa hii nyumba, si ndio?
Tutafanya sherehe. Lakini huyu caretaker aftari ameenda.
Ah.
Ana huyu sini huyu ni amejeka hapa.
Si ni yeye, sijui caretaker alikuwa ameona nini.
Baba Steve, hata nimemsave Baba Steve, unaona? Hata mimi nimemsave Baba Steve yenye alinipea namba.
Eh.
Nikamsave tu Baba Steve.
Eh, ameweka tu, ni yeye mwenyewe amejiweka, sio mimi.
Na amevaa koti ya white kabisa na saa.
Yes.
Alafu naona kitu ametengeneza hapo Steve, ni kama amesave kitu inaitwa Baba Steve.
Sasa ndio tunajitayarisha kwenda
Kwa nini kumaliza tuende saa hii, tuende mbio.
ndio tunajitayarisha sasa kutoka, tunaenda.
Juu tulikuwa naongea na askari, ndio amesema tuende.
Ehe. Sasa ndio tunajitayarisha kuenda, tuone vile mambo yatakuwa. Tukipata watoto tutashukuru sana na tuna hope tutawapata.
Kabisa.
Yes.
Au sio?
Yes.
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida yetu hiyo. Ni kama kawaida.